Bwana asifiwe.
Amen.
Tutasoma mistari miwili katika kitabu cha First Kings chapter 18 verse 41 to 42, na Mungu atatubariki. Biblia inasema hivi: Then Elijah said to her, "Go get something to eat and a drink, for I hear a mighty rainstorm coming." So Ahab went to eat and drink, but Elijah climbed to the top of Mount Carmel and bowed low to the ground and prayed with his face between his knees. James chapter 5 verse 17. James chapter 5 verse 17. The Bible says, Elijah was as human as we are. And yet, when he prayed earnestly that no rain would fall, none fell for 3.5 years. Leo nataka kuongea kuhusu funguo, keys to effective prayer. Kama vile nilivyowaambia ni ya kwamba Mungu ametupatia silaha. God has given us weapons for our warfare. Kama vile askari wanapoenda vitani hupatiwa silaha. Serikali yoyote ya dunia hupatia askari silaha. Mimi leo ndio naona tu Kenya vijana wakichezea askari. Askari si wa kuchezea kwa sababu hapo na bunduki, na hiyo bunduki ni silaha. Mungu wetu ametupatia silaha pia za kuweza kupigana vita vya kiroho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ametupatia silaha za kuweza kupigana vita vya kiroho. Na moja ya hizo silaha ni maombi. Sema maombi.
Maombi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kupitia hii maandiko ambayo tumesoma kumuhusu Elijah, ningependa tukaweza kupata vifunguo za maombi yanayofanya kazi. Keys to effective prayer. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ningependa kuweza kuwaambia jioni ya siku ya leo, Elijah knew how to pray. This man of God knew how to pray. There was drought, and the Bible tells us he prayed. Despite the supernatural supply of oil and also flour not ending, Elijah continued to pray. He also prayed for a dead boy, and the boy was raised back to life. Mnakumbuka aliombea kijana na kijana akafufuka. Huyu mtu wa Mungu alijua kuomba. And the Bible shows us the amazing thing is that he was just as a human as we are. Yeye alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Hakuwa kama Mungu kengine ambako kalikuwa chini ya Mungu yule ambaye tunaomba. Hapana. Elijah, Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
He understood prayer. He understood it. He came before God with boldness. Biblia inasema ya kwamba alikuja mbele ya Mungu kwa ujasiri, kwa ujasiri sana, na pia kwa ukakamavu, and with a lot of confidence. And I want to tell you, I have learned a lot from this man of God. Nimejifunza mambo mengi kupitia huyu mtumishi wa Mungu. Biblia inatuambia ya kwamba he was human as we are. When the Bible says, when he prayed earnestly that no rain would fall, none fell for 3.5 years. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I want you to note this. He prayed earnestly. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninataka mkaweza kurudia haya maneno pamoja na mimi. Semeni earnestly.
Earnestly.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
The Bible says he prayed and prayed and prayed with confidence. He prayed with boldness that God is going to move. Hallelujah.
Amen.
Aliomba na akaomba ili Mungu akaonekane. Aliomba na akaomba ili Mungu akatembee. Hallelujah.
Amen.
Na Mungu akafanya kazi kwa sababu mtumishi wake Elijah aliomba. Piga Bwana Yesu Kristo makofi. He prayed and prayed and prayed. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hapa tunaona kitu, tunaona jambo moja kwamba wengi wetu huwa tunang'ang'ana na vile tutakavyo omba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ningependa nikaweza kuonyesha hivi consistency, kuomba maombi ambayo ni ya kurudia na kuomba na kuomba kwa bidii. Kuomba kwa bidii si rahisi. Kuomba kwa bidii si rahisi. Actually hata saa hii vile tumekuja kanisani hivi, pengine kuna mtu hapa ambaye anasema ya kwamba na ningekuwa kwa nyumba nikikunywa kachai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuomba kwa bidii si rahisi, lakini tunaona huyu mtu wa Mungu aliweza kuomba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ningependa ukaweza kuelewa huyo mtu wa Mungu aliweza kuomba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ningependa kuweza kukuonyesha kulingana na hayo maandiko mambo matatu ambayo yatakusaidia ukaweza kuomba maombi ambayo yanafanya kazi. Namba moja, kulingana na Elijah, effective prayer are humble prayer. Sema amen.
Amen.
Maombi ambayo yatafanya kazi ni maombi ambayo yanaombwa kwa unyenyekevu. Bwana asifiwe.
Amen.
The Bible tells us he needed to get God's attention. Yeye alihitaji Mungu akaweza kufanya kazi. Hapa Biblia inatuonyesha ya kwamba walihitaji mvua kwa sababu aliomba na akasimamisha mvua. Hapa walihitaji mvua. Hivyo Biblia inasema ya kwamba alipanda juu ya mlima ili akaweza kuomba. Elijah mtumishi wa Mungu alipanda juu ya mlima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tuliposoma katika kitabu cha First Kings tunaona ya kwamba alipokuwa pale juu ya mlima hakwenda tu kuomba kwa sababu ako juu ya mlima ati kuna upepo, akiomba tu akiambia Mungu, ninaomba ukaweza kunyesha mvua. Hakuomba hivyo. Biblia inasema ya kwamba alipiga magoti chini, he bent down, na akaweka kichwa chake katikati ya magoti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katikati ya magoti. Na Biblia inasema ya kwamba akamuomba Mungu. He humbled himself. He physically humbled himself. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hii ni picha yale mambo yalikuwa yanaendelea kiroho, yaliyokuwa yanaendelea kiroho. Yaani mtu ameweka kichwa chake, mtu mzima tu ameweka kichwa chake katikati ya miguu yake akiomba physically. Hiyo hivyo ni vile ilivyokuwa inaendelea katika kiroho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The Bible says he was spiritually humble at that moment. He realized that he couldn't bring the rain. Alielewa ya kwamba angeleta mvua, angesema mvua kuja na ikuje tu. La, akaomba, akapiga magoti, akaweka kichwa chake katikati ya miguu. Biblia inasema ya kwamba na akaita mbingu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
He realized that he was just small, that he was nobody, that he was incapable. Yeye alielewa ya kwamba alikuwa yeye si mtu, si kitu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, maombi ingine ambayo tunaomba tuna kiburi.
Tunaona kama sisi ni watu ambao ni wakubwa. Mungu wetu ni Mungu mkuu sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni Mungu mkubwa sana. Wakati tunapoenda mbele zake, tunahitaji kunyenyekea, tuachane na hiyo hali ya kuweza kujipiga kifua na tukaweza kuita mbingu kwa unyenyekevu kama vile Elijah mtumishi wa Mungu alivyoomba kwa unyenyekevu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
He knew he needed rain, but he knew that he couldn't do it. And this humbling of himself was him spiritually saying, "God, I am small and very tiny, and I'm inadequate. I cannot do this. But God, you are big." Wewe Mungu ni mkubwa sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
You are holy, you are holy, you are the sustainer, you are dependable. I am depending on you. Mimi ninakuita Bwana, ukaweza kutupatia mvua. Haleluya.
Amen.
He knew. Elijah alielewa ni nani anaweza kuleta mvua. Alielewa ni nani anaweza kuwapa watu mvua. Wapendwa, inafika wakati kuna vitu vingine hatuwezi sisi wenyewe, lakini tukinyenyekea na kuomba Mungu, wacha nikwambie, Mungu mwenyewe atakuja na kutenda.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kama vile Elijah mtumishi wake alivyoomba, alivyoita mbingu na mbingu ikasikia, sisi tunaweza kunyenyekea na kuita mbingu na kile ambacho tunahitaji Mungu akaweza kututendea. Ningependa kuwaambia wapendwa, Mungu atatutendea.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Petero wa kwanza sura 5 mstari wa 5 na wa 6. First Peter chapter 5 verse 5 to 6. God opposes the proud, but gives grace to the humble. So humble yourself under the mighty power of God, and at the right time he will lift you up in honor. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I want to tell you this. Ningependa kukuambia hivi. I want you to know this. Humility is not weakness. Najua kuna watu, hebu niangalieni hapa. Kuna watu ambao huwa wanajinyenyekesha. Wengine wanavaa mavazi ndio waonekane ni wanyenyekevu. Lakini wacha nikwambie, meekness is not humility. Bwana asifiwe sana.
Amen.
How do you know if you are walking in pride? Examine how you accept gift. Vile unapokeanga karama. Bwana asifiwe sana. Vile unapokeanga zawadi. Mimi sijui wewe unapokeanga namna gani na vile unapokeanga baraka. Examine your ability to act or receive help. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I want to tell you, God is saying, if we shall humble ourselves, He will lift us up. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. God, who is the creator of the universe, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ndiye atakayeweza kutuinua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
But what we need to understand is that humbling and humility precede the miraculous in our life. You want to get God's attention. You want to be blessed by God. Hallelujah.
Amen.
You want Him to move on your behalf. Unataka Mungu akaweza kutembea kwa niaba yako. Listen. Bwana asifiwe sana. You want God to listen to your prayer.
Amen.
I want to tell you this evening, you need to humble yourself before Him. Hallelujah. And He will come and He will do whatever thing you are praying God to do to you.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pengine uko pale unatusikiza online. I want to tell you, God wants to lift you up. God wants to do that thing He wants to do to you. But I want to tell you, you need to humble before Him. Unahitaji kunyenyekea kwake, yeye atakuinua kwa sababu yeye ni mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Namba ya pili ni ya kwamba maombi yatakayofanya kazi ni maombi ambayo yanalenga jambo fulani. Effective prayer Specific prayer. Bwana asifiwe sana.
Amen.
What does this servant of God pray for? Huyu mtumishi wa Mungu anaomba akaweze kupata nini? What does he pray for? Hallelujah.
Amen.
Elijah, he prays for a specific need. He prays for a specific need. How do we know this? By what he taught his servant to do. Bwana asifiwe sana.
Amen.
He taught his servant to go and check the sea. Aliambia mtumishi wake. Unajua Elijah alikuwa na mtumishi. Usifikirie ati sisi wachungaji ndio tunakuanga tuna watumishi wa kutubebea Bible, wa kutuletea maji kwa madhabahu, ama watu kutufanyia zile vitu ambazo wanatufanyia. Hapana, hata mtumishi wa Mungu Elijah alikuwa na mtumishi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And he tells his servant to go and check the sea, to check the signs of the rain, kuangalia ishara za mvua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Elijah prayed for a specific thing. He prayed for rain. Bwana asifiwe sana. He prayed for rain. That was what was needed. Hiyo ndio kitu ambacho kilikuwa kinahitajika. He didn't pray. Hakuomba hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Elijah hakuomba hivi. Hakuomba ati Mungu mapenzi yako ikafanyike. Hakuomba maombi ya aina hiyo. Mnanishika. Elijah hakuomba ati kwamba let your will be done in this situation. Wewe unaombaga namna gani? Let your will be done in this situation.
Amen.
Ndio, which situation? Which situation? Ni situation gani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lord, we trust you for breakthrough. Which breakthrough? Unaomba maombi mazuri, lakini unaomba breakthrough ya aina gani? Lord, we need breakthrough in our crop. Which breakthrough? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
If you have a business, kama wewe uko na biashara, don't pray for breakthrough. Ni nini inahitajika kwa biashara? Wateja. Omba Mungu alete wateja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unahitaji wateja wangapi? Usiseme tu wengi. Ambia Mungu nahitaji wateja 1,000. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Be specific. That is what I am saying. Be specific. Ati Mungu fanya kazi, wewe Mungu nifanyie kazi kwa hali hii. Mungu nitembelee. Wewe unajua ile shida ambayo ninapitia. Mungu nitembelee. Mungu nionekanie. Akuonekanie wapi? Omba ukiwa specific. Ambia Mungu, Mungu nipatie pesa. Kuna wakati Timo wetu alikuwa anatuombea, nilikuwa napenda hiyo maombi yake sana. Alikuwa anaomba hivi: Mungu ninaomba baba yangu akaweze kupata pesa nyingi. Sijui kama nimepata pesa mingi bado, lakini hiyo ndio maombi ilikuwa ya Timo. He was specific and you need to be specific. Bwana asifiwe sana.
Amen.
If you are working on a project at work, don't pray, "Lord, be with me on this project." He is with you. Mungu ako pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
What you need specifically to happen in order for that thing to produce fruit. Unataka nini ikaanza kutokea ili hiyo kazi ambayo unaweza kufanya ikaanza kuleta mazao. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Be specific in whatever you are praying for. Hallelujah.
Amen.
If you aim for nothing, you eat it every time. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini leo ninakwambia uanze kuwa specific. Kama unataka kiti kama hii ya church, hapa kanisa tunahitaji mwangaza mwingi na tunahitaji babu kubwa ambazo ziko na mwangaza mingi. Tunaambia Mungu, Mungu tupatie babu za mwangaza mwingi.
Wacha kuanza kusema Mungu unaona hapa hakuna mwangaza mwingi, hapana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuombe Mungu tutengeneze hapa ndio ilete mwangaza mwingi. Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
This man of God was specific. Elijah was specific. When he bowed down, putting his head between his legs, the Bible says he was very much specific. He prayed for rain, and God brought rain. Sema amen.
Amen.
Mungu alileta mvua. Then number 3, maombi ambayo yatakayofanya kazi tunapoenda kumalizia. Maombi ambayo yatakayofanya kazi ni maombi ambayo unaomba na bidii. Effective prayer are persistent prayer. Bwana asifiwe.
Amen.
First Kings chapter 18 verse 43. The Bible says, the servant went and looked. The Bible says, the servant went and looked. The servant went and looked. Then returned to Elijah and said, I didn't see anything. Mumesikia hiyo vile nimesoma? The servant went and looked, then returned to Elijah and said, I didn't see anything. How many of you, be very much honest, I prayed for something, waited day, waited and day, and then nothing happened, and then stopped praying about it? Wakati wetu hapa, nataka mumaanishe, wameombea jambo, alafu ikikataa kutokea, wanawacha kuomba hiyo jambo. Mimi najua tuko wengi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaomba na hiyo kitu ikikataa kutendeka, unawachana na hiyo maombi. Unasema sasa hivi, wacha niwachane nayo tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. I want to show you a principle in the word of God. Nataka nikaweza kukuonyesha kitu hapa kwa neno la Mungu. When it comes to consistency. Consistency ni kufanya kitu ukirudia. Jana tulikuwa hapa nikileta neno la Mungu. Sikusema imetosha. Hata leo niko hapa. Na kesho nitakuwepo. Na kesho kutwa nitakuwepo. Sasa maombi inataka hivyo. Maombi haitaki uombe tu leo alafu uachane na hiyo maombi. Hapana, uombe ukirudia na ukirudia na ukirudia. Umeomba Mungu akupatie pikipiki nyingine, Julia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pikipiki nyingine. Sasa kama uliomba January na haijakuja, endelea kuomba, omba tena. Hata kesho omba tena. Hata kesho kutwa omba tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anataka mtu ambaye anaomba namna hiyo. Wacha kukufa moyo ikikuja ni wakati, ikikuja ni maombi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inatuambia hivi. Biblia inatuambia hivi. 7 times Elijah told him to go and look. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Verse number 44. Finally, the seventh time, his servant told him, I saw a little cloud about the size of a man's hand rising from the sea. Mtumishi wake akaenda mara ya saba, na mtumishi wake akamwambia hivi, nimeona mawingu kidogo inayofanana na mkono wa mwanadamu ukiinuka kutoka baharini. Hapa Elijah alijua kwamba what he needs in order to bring breakthrough to the nation, rain. Bwana asifiwe sana, was coming.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
He humbles himself. Yeye ananyenyekea na kuomba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ananyenyekea na kuomba, na kile ambacho anataka kinakuja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ningependa nikaweza kuambia hivi, mara saba anaomba, anatuma mtumishi wake. Akituma mtumishi wake, Biblia inasema ya kwamba mtumishi anamletea habari. Hata wewe, hata hiyo watu wengi kufa moyo. Biblia inasema ya kwamba akarudi mara ya pili.
Ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Sasa ya saba ndio alimwambia Mungu, nimeona saisi ya mawingu kama mkono wa mwanadamu ukitoka baharini. Elija akajua ya kwamba kweli maombi yangu imeshafika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
How many times have you prayed? Wewe umeomba mara ngapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Nini ambayo ulikuwa unaombea last month? Ninakuambia kama mtumishi wa Mungu, endelea na kuomba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
This principle is in the kingdom of God. Na Biblia inasema hivi katika Mathayo 7 mstari wa 7. Matthew chapter 7 verse 7. Keep on asking and you receive what you ask for. Keep on seeking and you will find. Keep on knocking and the door will be open to you. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu mniangalie hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika miongoni mwa Wayahudi, katika miongoni mwao, mtoto akienda kwa baba yake amuulize kitu. Mnanisikiza? Miongoni mwa Wayahudi, mtoto akienda kwa baba amuulize kitu apeani saa hiyo. Anaweza ambiwa rudi tena, anaweza rudi tena mara ya pili. Mtoto akikuja, baba anamwambia wewe rudi, anamwambia hiyo kitu sina saa hii. Akirudi ya pili anamwambia sina, ya tatu anamwambia sina, na ya nne ndio baba anaona huyu mtu ako serious, ile kitu ambayo ninampatia pengine ataitunza. Kitu ambayo inakujanga rahisi rahisi, watu wengi hawajui kuitunza. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hata Mungu anatufanyanga hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umeuliza mara saba hiyo kitu ambayo umekuwa ukiomba umeuliza mara tano hiyo kitu ambayo umekuwa ukiomba hauipati. Bwana asifiwe.
Amen.
Hauipati. Hallelujah.
Amen.
Persistent prayers are important before the eyes of God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ile kitu ningependa kukuambia jioni ya siku ya leo, don't allow the outward circumstances of what is going on to affect your inward assurance. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu ni Mungu ambaye anajibu maombi. Elija hapa hakukufa moyo. Hakusema hivi, I'm done. He didn't say this is that is, doesn't work. What does he do? The Bible says he prayed. He prayed. He prayed. And he prayed. It doesn't seem like God is not working. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba aliomba, akaomba, akaomba na akaomba na akaomba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The Bible shows us he was persistent. He was persistent. Alikaa katika maombi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yohana, cha Yakobo, sorry, James chapter 5 verse 16. The earnest prayer of a righteous man has great power and produces a wonderful result. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nini ambayo umekuwa ukiombea? Pengine ni kazi na ulikufa moyo. Wacha nikwambie jioni ya siku hii ya leo, Mungu anataka ukaweze kuendelea kuomba. Kama vile nilivyosema, maombi ni silaha ya Wakristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Then number 4, effective prayer are expectant prayer. Effective prayer are expectant prayer. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu anataka ukaweze kuwa expectant. Bwana asifiwe sana. Ukaweze kuwa aje? Expectant. What are you expecting of God? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. When you expect nothing, you will never get something. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha nikaweza kuambia. Mtu ambaye akaangia akitarajia. Mimi hata saa hii wapendwa, mimi natarajia Mungu anaweza kunibariki na milioni 1.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe unakaa tu ukijua ukisema tu ni kugumu kugumu. Kila wakati unasema ati ni kugumu kugumu, hakuna kitu. Hakuna. Mimi natarajia kutoka kwa Mungu. I'm expectant. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Expectancy is like a vessel we bring to God. The measure we bring to God, He will fill. Say amen.
Amen.
The measure we bring to God, He will fill. The Bible shows us Elijah was expectant of God's answer. Bwana asifiwe sana.
Amen.
That is why he sent his servant seven times. Mtu ambaye hatarajii chochote hawezi kutuma mfanyikazi mara saba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na usiwahi kuwa mtu wa kukufa. Mtu ambaye anakufa moyo ni mtu ambaye hana tarajio. After seven times, the Bible says, the servant comes back and says, "There is something. I see a cloud the size of man's hand." Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And I see Elijah jumping high and saying, "That is God moving," because he was expectant.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. All what Elijah needed was a little sign, a small victory. It was what he needed. Ni kile ambacho alihitaji. Ishara tu kidogo, ishara tu, ishara tu, ishara tu ya baraka ambayo itakayokuja ndio unayohitaji mpendwa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. The Bible says, First Kings chapter 14, verse 44 to 45. Then Elijah shouted, "Hurry to Ahab and tell him, climb into your chariot and come back home. If you don't hurry, the rain will stop you." Akaambia mtumishi wake, haende akaambia mfalme Ahab kwamba aweze kupanda kwa gari yake na akaweze kwenda nyumbani, kwa sababu kama hana haraka mvua itamsimamisha, mvua itamsimamisha hataenda popote. Hallelujah.
Amen.
And the Bible says in verse number 45, and soon the sky was black with clouds, and heavy wind brought a terrific rainstorm, and Ahab left quickly for Jezreel. That is what the word of God says. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So my brother, my sister, you need to be expectant. Expectant of what God is about to do in your life. Uwe mtu ambaye ni wa kutarajia yale ambayo Mungu atafanya katika maisha yako, ndio ukaweza kuwa mtu wa maombi ambayo yatatenda kazi katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Then tukienda kumaliza, effective prayer are backed by action. Hallelujah.
Amen.
The most effective prayers are those that are backed by action. Our expectancy is revealed by our action. If you are believing God to help you with an extra income, I want to tell you this evening, then at some point you need to decide what that will be. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You need to take some action. Prayer is not, I am going to pray and then sit down and eat something and then you will have it because I said you will receive it. Hakuna. Ukiomba maombi lazima hiyo maombi yaanze kuambatana na matendo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That is why it is called a relationship with Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jesus said, Yesu alisema, "I do what I see my Father do." Bwana asifiwe sana.
Amen.
I do what I see my Father do. Mwanasikia? Prayer is not about twisting God's arm, but asking God where He is and do what He instructs you to do. Wacha nikaweza kurudia. Bwana asifiwe sana. It is about asking God where He is and do what He instructs you to do. Ukatende kile ambacho anakuambia ukaweza kutenda katika neno lake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maombi si ukaombe halafu kesho unaenda kufanya vitu ambazo si mapenzi ya Mungu. Ni ukafanya vitu ambazo ni mapenzi ya Mungu ambayo ni neno lake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Tusimame juu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu.